Mtazamaji wa runinga ya Sayare, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye jukwaa la Gumzo. Hiki ni kipindi ambacho kinakupasha na kukufahamisha ni yepi ambayo yanajiri kitaifa na pia kimataifa, katika hali ya kukupa ujumbe ambao uko pale nje uweze kuelewa na kufahamu. Nashukuru wote ambao tayari wametegea, natumai umebarikiwa na vipindi ambavyo vimeweza kupita. Na tunapoingia kwenye jukwaa la Gumzo, kama kawaida, tunakuwa na wageni studioni. Leo niko na wageni kutoka kaunti ya Uasin Gishu pamoja na wageni kutoka katika shirika la AMREF ambao watakuwa wanatupasha mengi na zaidi, na pia kuna ushirikiano mkubwa ambao wanasema kwamba upo haswa wakati huu wa ueneaji wa virusi vya korona. Je, wanadhibiti vipi na wamejipanga vipi? Mengi na zaidi ni ndani ya jukwaa la Gumzo. Kwa hivyo, bila kupoteza wakati, ningependa tuweze kujiunga nao moja kwa moja watupashe mengi na zaidi. Karibu sana studioni wageni wangu.
Asante.
Labda nitaanzia hapa, utajitambulisha. Najua umetoka katika kaunti ya Uasin Gishu, alafu utakuwa unatambulisha wageni wengine. Karibu.
Msikilizaji, naitwa Mike Ngune, ni County Health Education Officer. Mimi nasimamia elimu ya mambo ya afya katika kaunti. Na hapa nimetembea na wageni ambao wako katika kaunti yetu, wanatuhudumia, watatueleza kutoka kitengo cha AMREF. Yes.
Okay. Kwa hivyo tutaanzia hapa tu, unajitambulisha tu kwa majina, alafu labda kama kuna kitengo, kisha tutakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye mazungumzo.
Hamjambo wasikilizaji, kwa majina naitwa Ernest Ruto kutoka AMREF Health Africa. Mimi ndio nasimamia hii support ya AMREF katika kaunti ya Uasin Gishu, ambaye ina support fighting of COVID-19 in Uasin Gishu County.
Okay. Karibu.
Asante sana kwa kutualika kwenye studio leo. Kwa majina naitwa Christine Kaveke, nafanya na shirika la AMREF. Nasimamia kitengo cha kusaidia wamama wajawazito na ambulance services katika, na Uasin Gishu ni mojawapo ya counties ambazo tuna support, na hizi ambulance services are offered for free, na tumelaunch hapa Uasin Gishu in partnership with the county. Nitakuwa nazungumzia haya kwa zaidi katika kiwango kijacho. Asante.
Thank you. Karibu sana upande mwingine.
Asante sana Bwana Ivan kwa kutukaribisha. Mimi kwa majina naitwa Fred Kenyatta. Mimi ni mtaalamu wa kiufundi kwa mambo ya COVID-19 ama technical advisor katika shirika la AMREF Health Africa kwa mambo ya COVID-19. Nashukuru.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, umesikia wapo wageni studioni. Ni mambo mengi na mazuri ambayo wametuandalia. Kwa hivyo moja kwa moja tuingie kwenye mazungumzo. Tukianza na kaunti ya Uasin Gishu, labda kwanza kwa upande wenu mmefanya nini kuweza kuhakikisha kwamba mnadhibiti kuenea kwa virusi vya korona?
Naam, kwanza tunataka tushukuru ya kwamba wakaaji wa kaunti hii ni watu wa kuelewa na ni watu wanapenda kupata mashauri na kutekeleza. Kwa hivyo wengi wa watu wetu wameweza kuzingatia masharti ya kudhibiti ugonjwa wa corona. Na ndiposa tuko tumefika umbali huu. Ukiangalia kwa saizi tunaenda home based care, ambapo ni kwa ajili ya ufanisi ya kila mmoja wetu. Hatungeweza, watu wetu hawangeenda home based care kama tungekuwa katika ile hali ya hatari zaidi, ambapo sasa saa hizi ingekuwa huduma zinaendelea tu kupeanwa kwa hospitali. Na kwa wakati huu nataka nishukuru ya kwamba kwa serikali yetu ya kaunti imekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba yale ambayo His Excellency Governor wetu alianzisha hapo mwanzo ya kwamba Uasin Gishu County COVID free, na akaweka mikakati kadhaa ya kufumigate markets, kuhakikisha tunavaa barakoa, tunanawa mikono, akahakikisha tumepata maji ya kutosha, kuweka tanks katika sehemu kadhaa, market places, bus stages, na kukuwa na mikutano na washikadau kadhaa. Na tunaona baada ya mikutano hizo, wananchi waliweza kuzingatia, ndiposa tumeona kaunti yetu tuko umbali huu. Yes.
Okay, ni mengi na zaidi. Labda tukija tu katika ushirikiano wa kaunti ya Uasin Gishu pamoja na shirika la AMREF, labda ni mkataba wa miaka mingapi ama muda upi ambao umeweza kuweka? Labda ni baada tu ya corona ama ni mkataba ambao upo utadumu hata baada ya corona?
Kumbuka AMREF ni shirika ambalo Linahudumu nchi nyingi za Afrika, si Kenya peke yake. Kwa hivyo AMREF wamekuwako na sisi hata kabla ya COVID. So naweza kusema ya kwamba ni pengine kwa ajili ya hii janga ndio imetufanya tuwe karibu zaidi. Lakini hapo awali bila janga hili ilikuwa vyema kufanya mbalimbali kidogo, kwa sababu hatukuwa na udharura sana vile ilivyo saizi. Yeah.
Okay, kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwepo.
Kimekuwepo na itaendelea kuwepo.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, anasema imekuwepo na itaendelea kuwepo. Tukija kwa ndugu, kuna wengi ambao wanauliza labda AMREF ni nini? Kwa kifupi tu utueleze kidogo, AMREF ni nini?
AMREF ni shirika ya kimataifa ambayo inashirikiana na serikali kutoka kwa national level mpaka county level. Na tuko kwa nchi mingi, sio Kenya peke yake. Kwa Kenya tuko nafanya kwa kaunti zote. Lakini kwa hii ya huduma ya dharura hii tumefadhiliwa na European Union kusaidia nchi kupigana na hii janga ya corona. Tuko kwa counties tisa. Na Uasin Gishu ni moja yao ya hizo counties yenye tuna support na hii ya support kutoka European Union. Yes.
Okay. Mwanadada amesema atakuwa anaangazia mengi na zaidi kuhusiana na mradi huo wa kuweza kuwasaidia kina dada ama kina mama ambao ni wajawazito. Labda mwingine akawa anajiuliza mbona mkachagua kwamba kina mama ambao ni wajawazito na sio tu mgonjwa yeyote yule?
Asante sana kwa hilo swali. Ningeweza kusema ya kwamba hii mjadala, hii mradi ilianza tarehe 28 Aprili, na mojawapo tunaweza kumbuka mojawapo ya vitu ambazo rais wetu aliweka kama mikakati ya kucurb the spread ya COVID-19 ilikuwa kuimpose curfew ambayo iliweza kusababisha limited movements especially at night, na tukaweza kupata kuona habari mbalimbali ya kwamba especially expectant mothers, tukajua ya kwamba hata hiyo wakati wa curfew mothers are still delivering, giving birth didn't stop because kulikuwa na curfew na watu walikuwa wanapatana na zile mangumu tofauti tofauti, hasa sana kuhusiana na transport ya kufika katika hospitali. Tutaweza kujua ya kwamba vile curfew iliweza kuimposiwa ndio tuweze kucurb the spread of COVID-19. Ikifika pale saa 1 all motorbikes, watu wote walikuwa wanaingia kwa manyumba zao. Utapata kujua ya kwamba katika hiyo wakati expectant mothers, labor can come anytime. Mtu anaweza pata emergency pale hata hiyo ikuwe 2 a.m. na bado unajua watu wote wamefunga, kila mtu ako kwa nyumba zake. Ndo maana tukakaa chini na tukasema hii itakuwa service mzuri sana ya kuwasaidia especially expectant mothers so that people do not give birth at home na waweze kupoteza maisha yao. Kwa sababu one of the things ambazo wizara ya WHO imeweza kutilia maanani ni kwamba ensure that every expectant mother, kama wamama wote wajawazito waweze kujifungulia katika hospitali, tutaweza reduce the cases ya watu kukua wanakufa wakijifungua. Ndo tukaweza kusema there is no mother who should die because there is a curfew. Tukasema let us bring together partners na tuweze kusema tuwasaidie these expectant mothers na ambulance services wakati wa usiku. So tukaanzisha pale Nairobi, na vile tulikuwa tuna scale kulingana na support ya European Union, tukachagua Uasin Gishu kama mojawapo ya zile counties ambazo tutaweza kusupport na hii ambulance services. Kwa hivyo tumeweza kulaunch hapa Uasin Gishu on the 16th of September. Tumechelewa kidogo, lakini we still know that mothers are still giving birth. Hata sasa curfew imeanza 11 p.m., lakini service yetu inaanza pale saa 1. You understand, hata before corona mothers were still giving birth na transport kufika katika hospitali imekuwa changamoto kwa wakati mwingi. Lakini tunachagua wakati wa usiku kwa sababu unapata watu wote, kila mtu amejifungia kwa nyumba lake, watu wako pale kwa nyumba, huwezi ita jirani, "Nisaidie gari lako, fanya hivi." Hata especially vile ya curfew inakuwa hata ngumu zaidi. So tunaweza kuoffer hii service na inakuwa very simple. The mothers hata hawahitaji kukuwa na airtime kwa namba yao ndo waweze kusaidika. Tumetoa pale ile toll free number ambayo unapiga kwa bila kukuwa na airtime, it's free. The number is open 24 hours. It is 1196. Ukiweza kucall ile 1196 utapata daktari pale, atazungumza na yeye. Inaweza kuwa kitu ambayo case ambayo ina need ambulance itakuwa dispatched. Kama vile nimeona Uasin Gishu mko na Wasili, zile za cabs. Sisi tuko na platform tunaita Rescue CEO. Hiyo Rescue CEO ni platform kama vile ya zile cab, but yetu sasa katika hiyo platform tuko na ambulance zenye ziko pale ndani na ziko In different places within Uasin Gishu. Kwa sasa naweza sema tuko na around 25 ambulances within Uasin Gishu in the platform. Mama yeyote ambaye ni expectant ana need advice ya medical doctor anapiga pale 1196, atapata daktari, atashauriwa. Kama ni kitu ambayo inahitaji kwenda katika hospitali, ambulance itatumwa kwa wakati wa usiku. Mchana pia unaweza piga ile 1196 kama ni kitu pregnant related, but utapewa ushauri pale.
Okay. Ni mambo mazuri tena sana, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo 1196 wanasema ndio nambari. Wakati mama uko pale umelemewa na ungependa msaada haswa wakati wa usiku, ukipiga watakuwa wanasaidia, manake ambulance zipo kuhakikisha kwamba unasaidika. Labda tukielekea kwa ndugu, kuna wengi ambao wanaketi chini wanajiuliza, labda tu swala hili ni baada ya ama mnasaidia tu ugonjwa peke yake, manake kuna madhara mengine ambayo yanatokana mafuriko na mambo mengine ambayo yanatokana kutokana na maswala ya hali ya anga. Labda kama AMREF mnajitokeza pia wakati kama huo kuweza kusaidia, na wengi wakawa wanajiuliza labda ufadhili wenu unatoka wapi?
Asante sana. Nashukuru ndugu Ivan. Kwa kweli shirika la AMREF ni shirika kubwa. Vile ndugu yetu alivyokuelezea, tuko katika mataifa mengi ya Afrika na tuna wadhamini kutoka taifa mbalimbali na miradi tofauti. So for now, hii ambayo imetuleta hapa inaitwa European Union COVID-19 Emergency Project, ambayo tumepata udhamini kutoka European Union kwa hela ambazo ni 2.5 million euros ambazo zimewekwa kwa AMREF kuweza kusaidia katika hizo kaunti tisa ambazo kwa sasa tunasaidia katika mambo ya COVID-19. Vile vile tuko na miradi mingine kama AMREF. Moja yao ni kama ambulance ya hewani, air ambulance. Tuko na mingine kama mambo ya afya ya reproductive health. Na katika kaunti yetu ya Uasin Gishu tuna miradi mingine ambayo AMREF inaendelea kufanya vile mkubwa wetu wa serikali alivyosema. Na kwa sasa hii ambayo tumelaunch, ilikuwa launch katika kaunti ya Uasin Gishu ya Wheels for Life. Na pia tulileta mambo mengine ya kuongezea katika hii haya tunayoyafanya kama European Union Emergency Project. Moja yao ni kuimarisha uwezo wa madaktari wetu kuweza kuhudumia watu wetu wakati huu wa janga la corona. That means tunaweza kuwa train ama kuwapea, kuongeza skills za kumanage COVID-19. Wale ambao madaktari hospitalini, na pia pale tunawaita CHVs, community health workers katika community, ambao watatusaidia katika mambo ya home based care. Vile vile tumeweza kuleta PPEs, personal protective equipment, ambazo moja zao ni barakoa na mengine na vingine, ambavyo hiyo donation tumepata, tumeweza kuapportion kiasi ya hizo hela kuleta PPEs katika kaunti yetu. Na la mwisho pia tuko na mambo ya kuelimisha umma juu ya COVID-19 ambayo tunaifanya hata leo katika studio yako Bwana Ivan.
Okay.
Kwa hiyo pia tunawafikia our political leaders, MPs, MCAs na leaders wengine kuweza kuwapatia, kuwaelimisha juu ya COVID, kwa sababu unajua viongozi wetu wanapoongea juu ya ugonjwa, kila mtu anaweza kupata haya mambo. Asante Bwana Ivan.
Okay, thank you. Umezungumzia swala ambalo nataka nilete ndugu aweze kutusaidia kidogo kabla sijalisahau. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Kenya. Juzi tumeweza kusikia kwamba hela ambazo zilikuwa zimetengwa za COVID, wengi wameweza kuvuja. Labda kama AMREF, ndugu yetu ameweza kuangazia kuhusiana na hela au ufadhili ambao mmepokea. Ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba hela hizi zinatumika jinsi inavyostahili?
Kama AMREF, tunajulikana sana kwa transparency. Vile umesikia ndugu yangu ametaja, mpaka ametaja zile hela yenye tulipewa na mfadhili European Union.
Yes.
So hatuna siri. Yetu yote ni transparent na tunafanya kulingana na vile mfadhili ametupea. Na tunapea report kwa mfadhili. Na hatujawahi kuwa na kisa yoyote ya kuvuja ya pesa. Otherwise, unavyoona sasa AMREF inapokea msaada mingi kutoka kwa donors kwa sababu ya ile systems wameweka ya kuimplement projects pamoja na accountability.
And we do regular audits. We call international auditors to come and assist us. So AMREF iko na system, imeweka system kamili ya ku implement all the projects that are funded by the donors.
Okay. Asante. Labda kabla sijarejea kwa mkuu wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu, labda umezungumzia kuhusiana na kaunti tisa ambazo zinafaidi sasa na mradi ambao upo. Labda kuna mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba mnasonga katika kaunti zote 47, na labda baada ya corona, manake ama baada ya curfew, ni mpango ambao mnatamani kuuendeleza, ama baada ya curfew basi tutakuwa tunafika mwisho?
Asante sana kwa hilo swali, Ivan. Ningeweza kusema ya kwamba kwa sasa tuna support nine counties katika EU COVID-19 response. Kwa hii mradi wa Wheels for Life, tuna support actually six counties out of the nine counties, na mojawapo ni Uasin Gishu County, nyingine ni Nakuru, tunayo Nyeri County pale, tuna support Nairobi County, tuna support Kiambu na Machakos County. Na kwa hii mradi ya ambulance services for expectant mothers, tunatarajia ita extend beyond COVID-19, na also tutaweza kuoffer the service to the 47 counties. Vile nilianza na kuzungumza, nilisema ya kwamba hii mradi ilianza mwezi wa Aprili na ilianza Nairobi pekee. Tulianzisha katika ile kaunti ya Nairobi hata bila funding yoyote. Tulikuwa tuna offer the services for free on voluntary basis. So wafadhili wote waliweza kukuja pamoja na wakasema kama mimi nitapeana ambulance services zangu, sita charge anybody. Madaktari wakakuja pale, tukashirikiana na University of Nairobi, wakatupea pale gynecologists ambao wanapokea zile simu. Tukashirikiana pia na Kenya Private Sector ambayo imeplay a very big role, wakatupea pale their health sector body, which is Kenya Healthcare Federation, na tukaweza kupata ile toll free number, which is 1196, na wakaweza kutupea pale hata call center ambayo ina receive these calls, which is called Telesky. Bolt pia, the cab services, wakakuja wakasema kwa wale expectant mothers ambao si very critical, tunaweza wabeba na our taxis and they are not charging anything. So mpaka tukaanza kupata numbers na tukajua hii ni kitu ambacho kitaweza kusaidia wamama wajawazito kufika hospitali na haswa sana kupunguza the rate of maternal mortalities. Ndo sasa tukaanza kuapply kwa wafadhili waweze kuja watusaidie. Tukapata European Union, pia tumepata UNFPA, wamekuja ambao wako very keen on matters maternal health, wameweza kutusaidia pale. So we are hoping as we continue na vile tunaendelea kuwasaidia wamama, watu wengi na wafadhili wengi watakuja also waweze kutujoin na to expand the service over and beyond the six counties, na pia iweze kuendelea even after corona.
Okay, thank you. Tuje kwa mkuu wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu. Kuna swala ambalo linaleta utata. Watu wengi wanaogopa kuelekea hospitalini, wanasema kwamba nikienda hospitalini basi corona itanipata kule. Labda unaweza ukazungumza vipi kwa wakazi wa Uasin Gishu kwamba waelekee hospitalini endapo wana tatizo lolote?
Asante, asante Bwana Ivan. Nataka niseme hivi, msikilizaji, popote unapotusikiza, ya kwamba COVID, kukuja kwa COVID haikumaanisha kwamba magonjwa zingine sasa hayatakuwemo. Bado tuna magonjwa zingine ambazo tunahitaji kuzuia kupita kwa chanjo, tunahitaji kushughulikia kupita kwa matibabu. Na kwa hivyo kituo cha hospitali peke yake, hospitali cha afya ambacho kimeidhinishwa, yaani any accredited health facility, kutokea kwa dispensary zetu, kwa sababu wako licensed na legally placed there, ya kwamba wako mahali pale, kuna wafanyikazi wamehitimu, wanaweza kutuhudumia. Wakati umefika katika kituo cha afya, shughuli zako na mambo zako za afya zinaangaziwa kutoka njia mbalimbali. Na ndiposa tunasisitiza ya kwamba katika msimu huu wa COVID, tunajua dalili za COVID ni ya kwamba ukiwa na homa, ukiwa na joto, pengine na kohozi, shida ya kupumua, lakini haimaanishi tutakosa pneumonia. Kwa hivyo wewe ukiwa na dalili ambazo zinaambatana na coronavirus, yaani COVID, basi usitembee. Wewe piga simu kwa hizi laini za dharura ambazo tunaenda kuzipeana mahali hapa. Alafu kama wewe huna hizo dalili, ni kumaanisha shida zako inaweza kutokana na shida zingine, inaweza kuwa non-communicable diseases, hypertension, blood pressure, diabetes. Then itakuwa vyema uende kwa hospitali ndio uangaziwe vizuri. Wakati mtu ambayo ana magonjwa, say the comorbidity conditions kama hii za diabetes, atabaki nyumbani. Atajua namna gani ya kwamba Sasa sukari yake iko juu ama blood pressure yake iko juu, ni lazima kituo cha afya ndio itatuangazia. Na wanapofika katika kituo cha afya, vituo vya afya wana mikakati ya kuhakikisha kwamba yaani wale ambao wanaingia katika kituo cha afya kwanza wamezingatia masharti ya kuzuia corona. Wanavaa barakoa, watanawa mikono, na pia kuna ile triage ambayo imewekwa jinsi ya kufululiza services. Kwa hivyo kuashiria kwamba pengine kituo cha afya nitaambukizwa, pale tuna wataalamu. Hatuna lay people pale. Tuna wataalamu katika hicho kituo cha afya ambao watatupea huduma ambazo yataturidhisha sisi kwa wakati huu.
Okay.
Yeah.
Thank you. Kuna swala ambalo tunataka ndugu atusaidie, manake wengi wanasema kwamba kuna dawa imepatikana ya corona. Labda nyinyi mnafanya katika shirika ambalo linahusiana na afya, na pia wengi wanaweza wakajitokeza leo wakasema kwamba koroga mizizi fulani unywe, alafu itakuwa inaondoa corona. Labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala nzima la kupatikana kwa dawa?
Asante sana Bwana Ivan. Lile ningependa kusema ni kwamba kwa sasa janga la corona katika ulimwengu mzima hatujapata dawa ya kutibu janga la corona. That's why Ministry of Health imeweza kuleta mikakati ya kuzuia ueneaji wa hili janga la corona. Kwa hivyo yale ambayo tumeelezewa kuwa uvae barakoa, uweze kukeep social distance, uweze kuzingatia ama kuweza kuangalia environment yako, kama wale wanafanya kazi katika sokoni ama waenda katika hospitali, uweze kuobserve social distance. Na vile bwana mhudumu wetu wa afya ama health communication officer wetu amesema, Bwana Mike, kwamba pale hospitali tumeweza kuweka mikakati kuwa ukija hospitali kuna kitu inaitwa triage. Triage ni kwamba utaelekezwa kule ambapo utahudumiwa. So that hatuwezi kujazana pale na pengine mmoja wetu ana corona aweze kuambukiza wengine. Hiyo mikakati ina apply kila mahali ambapo tulipo. Kumbuka wewe uliye kule nyumbani, afya yako ni jukumu lako. Serikali ishakuelezea kuwa kuna corona na hili janga liko na sisi. So hiyo mikakati ndio bado ipo. Kwa sasa kuna research inaendelea ya vaccine kama ile tunaodunga watoto kule hospitalini kuweza kugrow immunity yao kujikinga kutoka kwa hili gonjwa. Lakini bado hatujakuwa na breakthrough in terms of kupata hii dawa ya kuimmunize katika nchi yetu. Bado utafiti waendelea.
Okay.
Asante.
Dada yetu utatusaidia pia. Najua sisi ambao tunafanya hapa tuna ufahamu. Wakati mwingine kama wewe ukija studioni upeane namba yako ya simu, unapata unasema kwamba kama una tatizo nipigie, lakini utapata kuna watu ambao wamezoea kupiga, lakini ujumbe ambao wako nao hauhusiani na kile ambacho ulizungumzia. Umepeana nambari ambayo wale ambao wanataka msaada haswa usiku wanaweza wakaipiga ili waweze kusaidika, lakini utapata kwamba kuna wale ambao watapiga akisema kwamba niko hapa maeneo ya Langas, nataka mnisaidie, lakini mnapofika pale unapata kwamba huyo mtu anaenda mteja hapatikani. Labda swala kama hilo mnaliangazia vipi, ikizingatiwa kwamba nambari hiyo haitozwi chochote unapopiga?
Asante sana Ivan kwa hilo swali. Ningependa kuhimiza wakazi wa Uasin Gishu County tuweze kuzingatia maagizo ambayo inaambatana na hii namba. Kumbuka hii namba ya 1196 ni toll free na imetolewa ndio iweze kusaidia wamama wajawazito wakati wa dharura. Wakati unapopiga na uhitaji hiyo udharura, unazuia mama mwingine ambaye ako na hiyo emergency ambaye ina need ambulance services. So ningependa kuwasihi sana, kama unapiga lile namba ukuwe na ile shida ambayo inahitaji udharura ama una need advice ya medical doctor, ndo tuweze kureduce the maternal mortality, tusicrowd ile namba na calls ambazo haziambatani na ile msaada ambaye ama ile service inapeanwa katika ile namba. Kwa hivyo langu ni kusisitiza na kuwahimiza wakazi wa Uasin Gishu County tuweze kupiga ile namba kama unahitaji ile udharura. You are expectant or you are calling on behalf of a spouse ama a relative ambaye ni mjamzito na anataka ile emergency service. Tusiweze kucrowd ile namba na other calls.
Hii 1196 ni ya pregnant mothers ambao wako katika emergency na wana need msaada wa ambulance ama wana need msaada wa kuongea na daktari pale kwa ile simu. Kwa hivyo langu ni kuwasihi.
Okay. Mmeweza kusikia wapenzi watazamaji, tafadhali namba hiyo itumike vizuri, usije ukapiga unazuia mwingine ambaye anahitaji msaada. Tuwe ndugu wa kuweza kusaidiana. Naona nimebaki na dakika 3, nitakuwa nazigawa kwa sekunde 30 kila mmoja aweze kutoa kauli yake ya mwisho, alafu tutakuwa tunamalizia. Lakini nataka tuanze na ndugu, manake kuna wengi ambao wanauliza, je, endapo nilipatikana na virusi vya corona, naweza nikapatikana na virusi vya corona tena ama mimi sasa nilishapata yangu ikaisha? Ukiwa unamalizia kauli yako pia ya mwisho.
Asante sana Ivan. Ukipatikana na ama ukipata ugonjwa wa corona, hakuna uhakika ya kwamba hautapata tena. Kuna utafiti bado inaendelea. Kwa hivyo ukishapata corona, ukipona, usichukulie ya kwamba sasa umepata kinga. Haijathibitishwa ya kwamba kuna kinga baada ya kuambukishwa. Kwa hivyo baada ya kuambukishwa corona, ukipona, tafadhali ujichunge kwa sababu bado unaweza, kuna uwezekano ya kupata corona baada ya kuambukishwa hapo mbeleni.
Okay. Sekunde zako 30 na kupatia kauli yako ya mwisho tukimalizia.
Kauli yangu ya mwisho ni kuhimiza watu kuchukua jukumu ya kibinafsi wakati wa hii janga ili tupate kuvunja hii spread ya hii ugonjwa kwa kutumia barakoa wakati uko kwa public places na kunawa mkono wakati wowote. Baada ya muda kidogo nawa mkono. Ukienda kama hoteli, nawa mkono, ukitoka nawa mkono. Tunahimiza ya kwamba watu wanawe mkono, wakae social distance, na kama hauna sababu ya kwenda mahali kuna umati, tunahimiza watu tafadhali kaa nyumbani na ufanye kazi nyumbani, economical production ile itakusaidia kwa economy.
Okay.
Asante.
Sister, kauli yako ya mwisho pia.
Asante sana. Nikimalizia nitaweza kusema ya kwamba tukiendelea kuzingatia hizo kanuni za kupambana na janga la COVID-19, tuweze pia kukumbuka ile nambari ya wamama wajawazito ambao wanahitaji msaada wa dharura, pale waweze kupiga 1196 ndo nambari ya kupiga pale, utapata kusaidika. Asante sana.
Ndugu pia wakati wako.
Asante sana. Langu ni kushukuru kaunti ya Uasin Gishu, His Excellency Governor Mandago na Madam CEC kwa kutupea nafasi kama AMREF kuja kushirikiana nao katika safari hii ya kujaribu kuangamiza janga la corona. Na pia wewe uliye nyumbani na kuhimiza kuwa afya yako ni jukumu lako. Tafadhali fuata maagizo ambayo tumepewa na shirika la afya. Asante Bwana Ivan.
Thank you. Nitakuwa nakuja kwako na ukimalizia pia uzungumze na viongozi, manake hao ndio ambao wanatuelekeza katika hali ya msongamano, na ndugu amesema tusiingie katika mikutano isiyostahili.
Asante. Msikilizaji, kwanza nataka nishukuru ya kwamba huduma hizi ambazo tumezipata za dharura ni inaenda kuweka mkazo zaidi huduma za dharura ambazo tunapata kawaida routinely katika vituo vyetu vya afya, ambapo laini nitapeana. Kuna laini mbili za call center. Ukipiga hizo laini mbili pale utaelekezwa iwapo una tatizo lolote la afya. Sasa hii si ya wamama peke yao, ni tatizo lolote la afya na hasa dharura, kwa sababu kuna wale kweli wanaweza kupiga kwa mzaha, lakini yule yuko mbali pale ni mtaalamu, atajua katika kukuhoji ya kwamba wewe utahitaji kwanza uangaliliwe mahali. Kwa hivyo sidhani kama kuna wastage yoyote, lakini tunaomba tuwe waangalifu ili tusipotezee yule ambaye anahitaji huduma hizi nafasi. Jambo lingine ni ya kwamba wamama wetu tafadhali, ili tupunguze idadi ya wale ambao wanahisi mahitaji ya dharura ya kutumia ambulance kufika katika hospitali saa ya curfew. Itakuwa vyema wamama wetu waweze kutumia nafasi yao vizuri katika kliniki. Wamama ambao wameweza kutumia kliniki vizuri, hasa wakiwa wajawazito, wanaelekezwa mahali pale, na ndiposa narudi kwa ile ya kwamba Vituo vyetu vya afya tusitoroke tafadhali. Unaenda kwa wakunga, unaenda wapi? Tutumie vituo vya afya kwa sababu wamama wetu wataelekezwa vizuri na wengine watajua ya kwamba kuliko niende nyumbani, yafaa nikuwe kwa kituo cha afya ili nisipatikane na dharura yoyote. Kwa hivyo wamama wetu wakiwa wajawazito, na ujauzito si ati ni ujauzito wa miaka ngapi ya nani, hapana. Ujauzito ya siku 1 hadi mtoto kuzaliwa baada ya miezi 9 ni ujauzito. Wote wanahitajika watumie vituo vyetu vya afya vilivyo ili waweze kunufaika. Jambo lingine ni ya kwamba nataka nishukuru ya kwamba serikali yetu ya kaunti imeweka mipangilio nzuri ya kwamba washikadau katika sekta ya afya wanaweza kushikilia. Kwa mfano hapa AMREF wametupea funzo nzuri na pia wamekuwa kielelezo ya kwamba wanapeana elimu, wanafundisha, wana train kuimarisha taaluma, pia wanahamasisha, wanapeana emergency services. So wale washikadau katika sekta ya afya wanaweza kufanya jambo fulani. Tafadhali tuweze kutembelea ofisi ya waziri wa afya wa kaunti yetu, ofisi ya Chief Officer Health Services, ofisi ya directors wetu, ili tuweze kuona ni mahali gani unaweza kushikilia. Kwa sababu wengi wamebaki nje na wana uwezo ya kushikilia mahali. Usiseme pengine yangu ni kidogo, hapana. Mahali wewe unaingilia, pengine yako ni kuimarisha, kutibu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba washikadau katika sekta ya afya mnakaribishwa, na zaidi ya yote ninaomba ya kwamba tusije tukalegeza ufanisi ambayo tumepata tangu tuzingatie masharti na maagizo zote. Tupate kufata maagizo vile serikali yetu ya national na pia county wametuelekeza, ili tudhibiti ugonjwa huu na baadaye turudi katika kuchangia rasilimali ya kujenga taifa.
Okay.
Na wale ambao ni viongozi, mimi najua ya kwamba viongozi mara nyingi huwa ni kielelezo, lakini tusaidie viongozi wetu tafadhali. Wewe unajua tu ya kwamba kiongozi wako anahitajika kuhutubia watu wengi, na wewe jukumu lako ni kuzingatia social distance. Si peana kiongozi wako muda, kwa sababu mimi najua viongozi wengi wana nidhamu nzuri, wanapenda social distance, lakini tunasukumwa na watu ambao tunahudumia. Wewe anza kwa kukeep social distance, alafu viongozi wetu wapate nafasi ya hata kutunenea, kutuongezea mengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, naona muda wa kwetu umesanzuka. Asante sana kwa kuweza kutegea runinga ya Sayare. Tumekuwa na hawa wana AMREF pamoja na kaunti ya Uasin Gishu ambayo imeweza kutuletea mengi na zaidi. Sina la ziada kutoka kwangu Ivan Vodoi. Majaliwa tutakuwa nakutana tena wakati mwingine. Bye bye for now.